Tetesi kubwa iliyopo kwenye soka la Tanzania katika ligi ya NBC kwa sasa ni kwenye dirisha la usajili ambapo tunategemea kuweza kufunguliwa ndani ya miezi 3 inayofuata, ambapo nafikiri ligi itakuwa imeweza kupata nafasi ya kuweza kusimama na huku tukiwa tunazidi kukamilisha kabisa mzunguko wa pili na kuweza kufikia kwenye dirisha kubwa la usajili. Sasa tetesi iliyopo na kwa sasa ambayo inaonekana iko mawindoni na inazidi kutengenezewa ili mradi mambo yaweze kukamilika. Kwa sasa Azam FC wapo kwenye uhitaji mkubwa na kufanya mazungumzo bayana na klabu ya Simba kwa lengo la kumchukua golikipa Aishi Salum Manula Ea Manula, ambapo kwa sasa hayupo tena kuwa kama golikipa nambari moja kwenye klabu ya Simba Sport Club. Lakini tufahamu na tujue na tuelewe kabisa kwamba Simba ina uhitaji mkubwa na imekuwa ikifanya jitihada, lakini jitihada hizo zimekuwa zikigonga mwamba. Klabu ya Simba kwa sasa iko mawindoni kuweza kutaka kupata saini ya mchezaji Feisal Salum Abdallah, licha ya kwamba kumekuwa na ugumu sana, kwa sababu ilifikia hatua katika dirisha dogo watu waliamini pengine ingekuwa ni rahisi na Feisal angetambulishwa rasmi kwenye klabu ya Simba, ila ikawa ni vigumu kutokana pia bado klabu ya Azam inahitaji nafasi, inahitaji uwepo wa kijana huyo, ila kwa kukamilisha dili na kuweza kukamilisha usajili huu wa kuweza kubadilishana, maana itahitajika Aishi Salum Manula atoke klabu ya Simba na kwenda kwenye klabu ya Azam FC kwa lengo la mabadilishano na Feisal Salum Abdallah. Sasa hivi ndo mchongo uliopo na unaoendelea kuwa katika swala zima la mipango kazi, na ishu kubwa inayoonekana licha kwamba Simba itamtoa Aishi Salum Manula, ila haitotosha, bali itabidi waweze kutoa kiasi ambacho mpaka sasa hatujajua, je, itakuwa ni kiasi cha shilingi ngapi za Kitanzania, kwa sababu thamani ya Feisal unaambiwa ni zaidi ya bilioni 1 na nukta zake, kiasi kwamba ni kweli watamwachia kijana wao golikipa Aishi Manula, ila pesa ni lazima ziwatoke. Kwa hiyo mchongo uliopo na kwenye swala zima la makubaliano, manake tayari viongozi wako kwenye vikao vya hapa na pale na vikao ambavyo vimekuwa bado havina majibu, ila tunaamini kabisa ndani ya dirisha kubwa la usajili, pindi viongozi, maskauti pamoja pia na mawakala ambao wamekuwa wakiwamiliki wachezaji hawa, itakuwa ni rahisi kuweza kufanya maamuzi yatakayoweza kuonekana na kuweza kujulikana kwamba je, Feisal ataendelea kubakia kwenye klabu ya Azam ama atafanya maamuzi ya kukubaliana na kile kinachoendelea ndani ya klabu ya Azam, ama pia kwa Aishi Salum Manula pia na yeye the same kwamba je, ataendelea kubakia kwenye klabu ya Simba ama la, atafanya maamuzi ya kwenda kwenye klabu yake ya zamani Azam FC. Tukutane kwenye comment na ni Hatuboi Media.